Umenikatia simu na laini umetoa kwenye simu umezitupa.
Kwani wewe ni nani? Afu msikufahamu.
Funzo.
Usiwe na haraka kunijua.
Mimi anijui simjui, afu anavyokuja kunichalazia ujue anazingua ujue. Sio kweli? Sio kweli. Kwani wewe ulikuwa unasemaje? Bwana mimi sikuelewi ujue. Oa mwamba sema nini? Takupiga bonge la ngumi ujue. Oa jikatae maskani. Sitaki kuona ujue.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe na kundi la watu pale Maka. Sembuse mimi kupigwa na wewe? Sawa.
Oa wewe sikiza nikwambie ujue. Oa mimi sifagilii hizo mambo ujue. Sifagilii hata kidogo. Kama mtume alipigwa mawe basi mtume. We binadamu kama mimi ujue. Oa jikatae bwana, sitaki kuona.
Koshi wangu wewe unataka shari.
Oa wewe shari mimi naliweza afu kindaki ndaki unavyotaka wewe poa tu.
Unataka shari katika mwili wangu?
Oa wewe vovote vile. Oa wewe kwani wewe ulikuwa unasemaje?
Msituone kama vile sisi Waislamu ni watu walegelege sana. Hata sisi pia huwa tunafanya mazoezi, tunafanya mashwat kwa ajili ya kuilinda dini yetu na kukumbana na watu kama nyinyi ambao mnapinga maamrisho yetu na kutaka kutufanyizia vitisho lakini kwa sababu umeamua shari, basi ngoja nivae ile roho ya almujahidina fi sabilillah, sio kwa uwezo wangu ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nani baba? Achana naye. Alafu naye Chagama, nenda kwa soko kujua huko katangaza dini mbele. Sawa.
Kwa sababu ulikuwa unataka shari, sisi shari tunaziweza. MC, msimulie hadithi zangu.
Oa mwanangu, oa watoto kama wale, si unaona watoto wadogo tu afu wanavaa makanzu na kila kitu wanakuwaga wachawi tu. Oa mwanangu, siwalete maskani watoto kama wale, wanatuchanganya, wanatuharibia fomu.
Imeisha hiyo askari wangu.
Utanijua mambo mazuri hayataki haraka.
Sasa mbona unaondoka na simu yangu? Yule anaondoka. Anarudi yule.
Sasa sikia, umesikia? Huyo hapa anarudi anaingia pale uchochoroni huyo. Sasa sikia, wewe nenda mpaka pale, alafu mwitie kelele za mwizi, mimi nakuja chap. Chap.
Wewe kaka mwizi, mwizi umenibia simu yangu.
Oya vipi, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini hapo? Tulieni, tulieni.
Dada, mimi sikuibia simu yako, mimi nimeokota hii.
Dogo, dogo. Yaani dogo, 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 dogo Isambui unaiba.
Dada, mimi sijakuibia, mimi simu nimeokota.
Achia kwanza simu. Dada, chukua simu yako.
Dada, mimi sijakuibia simu hiyo.
Ndugu wangu Isambui unaiba. Wewe ndugu wangu sio kwa huko umepita ushaiba iba sana huko.
Dada, mimi sio mwizi.
Kuna simu hii hapa.
Dada, mimi sio mwizi hiyo.
Tulia wewe, una simu vipi wewe?
Mimi simu yangu hiyo blaza.
Wewe simu umetoa wapi?
Hiyo simu yangu.
Hii simu umeiba.
Sijaiba mimi blaza, hii simu
Dogo umeiba hii simu. Ndakuitia mwizi mdogo wangu.
Ai wewe. Jamani je.
Blaza. Mimi ngoja kwanza mimi ningekaa hivi mwanangu nikatafute kwanza hata ratiba za msosi kwa sababu mimi nimekaa hapa na njaa inaniuma sana aise. Alafu wabibi wenyewe tunawasubiria hapa hata wapiti. Wanapita vijana tu. Sasa tumelinda sana wazee. Kwa ngoja mimi nikasangala hivi kwanza kama mchongo utatiki huko huko kwa wabibi wakionekana simu zitaita au vipi?
Hapo wenyewe poa. Sema sio unakuwa kama anu ile anatoa kazi afu maskani yenyewe si unajua ile hatushirikiani naye kwenye kazi kutega mabibi na kila kitu anakuwa hayupo afu nakuwa ukamu mwanangu. Kama unaingia wewe ingia kakinde ila usiumbe.
Ah, saka mkubwa mimi mwenyewe naweza kanilinganisha kama anu. Ina maana tunapingana saizi baza?
Hamna, sikupingi.
Mimi siwezi kuleta pigo kama hizo bana. Kikatalunya zaidi mimi ngoja niingie hivi kwanza nitakapomaliza kubonya pale mimi nitageuka au vipi?
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela, unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze. Kaa kitako nikufunze, ukishelewa nikutunze.
Binadamu gani naishi kama nyani.
Mbona kama bange? Wanavuta bange hawa. Kama bange nampigia simu Masalia. Dili naanza hapa hapa. Mungu bwana, kweli amtupi Mola wake. Mguu wa kutoka mtume kauombea. Oya Masela. Hiyo bange hiyo mnavuta hapo bange hiyo eh? Eti wanangu.
Mbona tupige makelele omboi?
Mnavuta bange kwa sababu gani? Mimi harufu ya bange naijua. Alafu kitu ambacho hamkijui, mimi mwenyewe msela kitambo.
Sasa nisikilize. Simu si ya kwako hii?
Blaza mimi sio mwizi hapo, mimi sijaiba. Dada mimi simu nimeokota hiyo.
Mwizi.
Simu si ya kwako?
Kanibia simu yangu.
Si ya kwako simu?
Ndiyo simu yangu.
Nitajie namba zako za siri ili niamini kweli kama simu ya kwako.
Sasa namba sina kutajaje wakati humo mimi nimetumia hela alafu nikutajia namba siki vipi hapa?
Tulia, nitajie namba zako za siri niamini kama simu ya kwako. Nitakuitia mwizi sasa hivi mdogo wangu. Watu sasa hivi wanaua. Ah, nitajie namba zako za siri.
Taja.
Dogo.
24 12.
24. Dogo mbona amezingua?
Hiyo ndo namba yangu ya kila siku, namba asili hiyo.
Atatua toka. Toka!
Naomba simu yangu basi brother.
Dogo, simu unikupea nini mdogo wangu wewe? Unachukulia poa nini wewe? Sasa mtu ndo kama hivyo, sio bwana? Tupate kiswaswadu, si ndio hivyo? Twende kibutua shilingi 10,000. Si umeelewa vizuri? Ila lengo letu sasa ilikuwa kiswaswadu. Lengo letu sisi ni hela ambayo ipo ndani ya simu, hii 150,000. Na uzuri kataja namba zake za siri. Kwa yani hapa tuwe mapema sana kwa wakala. Maana unaweza kupiga simu kule simu ikafunga tukashindwa kuitoa ile pesa yenyewe, si unajua?
Nimekuelewa mpenzi wangu. Na mimi ndo nataka wanaume kama wewe. Yaani najua hapa town sifi na njaa. Unajua nimetokea Chuga.
Ah, mimi naelewa la mama tena.
Kitani basi kabla hapajafunguliwa.
Na mnavyoona hapa nilipo nimefiwa, kichwa kina mawazo mengi sana. Inafikia kipindi naanza kuwaza vitu vingi, nasema kwamba bora nivute mibange tu na mimi mwenyewe au nilewe siku ya leo. Namkumbuka sana mwanangu Masudi. Alafu hata nyinyi pia nawakumbuka nyinyi, mlikuwaga msibani pale. Mlikuwa msibani pale, si ndio asubuhi mlikuwa mnamzika mwanangu eh? Eti eh? Eti eh? Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi mimi jamani nilikuwa naomba kidogo hata cha ukucha jamani. Nivute bange. Mi bange za Arusha navuta mwenzenu mimi, sikanka navuta, mimi nataka bange imewekwa gozo, imewekwa kali ngoka. Zote nazijua hizo mimi bange maarufu. Umeelewa? Naomba bange kidogo jamani mimi nivute. Nachachua tu akili.
Wewe bango unavuta au unajamba maputo jeshini?
Acha, wewe unanichukuliaje? Mimi kasoro kipuli kama wewe tu lakini mimi msela.
Shini.
Ah. Bange ya wapi?
Ndio hapa hapa tu hapo kwelili hiyo.
Inapalia?
Maji kanyaga.
Mwacha juu kama hiyo skanka.
Skanka eh? Ndio hiyo da. Naonaga mnafanyaga hivi wenyewe. Si ndo nini?
Ah, nyama.
Wewe anakuwa
Ah. Shusha mtungi wa maji kichwani huo mjinga nini wewe? Nitapasua mie. Oya. Simeni basi generator basi jamani na nyinyi. Generator makelele ya nini sasa generator? Au chainsaw hiyo?
Kiukweli ndugu yangu, tipu hii namuona Mungu ana nguvu kubwa sana juu yangu.
Amen.
Hususan jinsi ninavyomuona kwangu akitenda miujiza, kuendelea kuwaokoa vijana wenzangu kila siku mmoja baada ya mwingine, hususan wewe bwana ulikuwa mbishi kabisa kuja katika jumba la ibada, lakini namshukuru Mungu amekupa roho ya nyama. Leo hii tunasali wote kanisani ndugu yangu.
Yaani nikwambie kitu ambacho kijui, mimi siko sawa na wewe. Yaani niko mbali kabisa na mawazo yako. Kwa sababu mimi hapa kiukweli yani nimechukia leo. Haiwezekani mchungaji toka mdogo anahubiri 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 tu. Akati mimi nataka tu yani kidogo turukeruke, amsha amsha lile shangwe ile kwaya zinapopigwa vile, umeona? Wewe mwangalie Angel. Mwangalie Angel ile luka luka yake ile. Yaani ile anapoenda kwenda kutoa sadaka pale kwanza. Mimi kwanza yani akipita tu pap, mimi niko nyuma kwanza, mimi nasindikiza kutoa sadaka. Yaani mimi kiukweli sijafuata mambo na unaosema wewe haya. Mimi nimefuata mademu.
Anapagawa.
Kwa angalia mwanangu, sio kama msahau.
Nasikia nye masikioni nyenze sio nyenze. Yaani hata sielewi kichwani kwangu hapa.
Zimeni basi jamani, makelele ya nini? Hao yuko huko ndani mtu anazima anawasha generator. Kazima kawasha huyo, kazima afadhali.
Na mwanangu natishia kujamba vitani au sio?
We, jinga we, toka kwa mbavu kubwa we. Watu kibao. Watu kibao mbeba minyota. Nyota azipeleka wapi? Zirudisheni mbinguni hizo jamani, jiji nyota za watu. Samahani jamani. Simu yangu inaita. Naweza nikaongea nayo wapi mke wangu?
Wewe naenda mjomba.
Baridi hapo wenyewe, wewe jichekeche.
Na hapa naongelea wapi hapa nikitaka niongee kwa siri?
Nenda nyuma huko.
Nyuma. Basi poa wanangu, naongea na simu. Naambia wazime majenereta yao na umeme ukatike. TANESCO wote hawa. Sawa. Umeelewa vizuri?
Wewe kichwa chenyewe MB 128. Wataka kuweka vitu vya terabaiti 2.
Oa baba. Ile skanka ujua afu imepanda ndege hiyo.
Alo? Mamdogo. Huku shamba anapokuambia miogo yote imeliwa na nguruwe. Masalia. Hajabaki na masalia kidogo huku, hata kidogo hakuna hata kitu kilichobaki huku. Vyote vimeliwa na nguruwe ninavyokuambia kia Mungu. Yamekwisha.
Kwa kweli ndugu yangu, namuomba tu Mungu akuepushie hiyo dhambi. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Mimi nafikiri ndugu yangu unakuja kufuata ibada, kumbe unakuja kufuata wanawake.
Ibada wapi na wewe?
Eh?
Eneo mimi nakuelekeza hiki unakuja huku, nakuelekeza hiki unakuja huku. Mimi kikweli bwana, mimi demu wangu kaniacha. Kacha.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina amina mtumishi.
Naona mshamaliza mazoezi ya kwaya, mnarudi nyumbani.
Shalom. Ndiyo mtumishi, ndiyo ndiyo.
Naona baada ya kutoka kufanya ibada mkatenga muda wenu kwa ajili ya kuimba kwaya.
Kweli mtumishi.
Naona kabisa nyinyi ndo watumishi wazuri katika kanisa langu na nawapenda sana.
Amina mtumishi.
Na naamini muda wenu mliotenga, ipo siku moja Mungu atawalipa.
Amina amina amina.
Napenda sana tukiwa kama hivi na mnajifunza nyimbo za kumsifu Yesu.
Amina.
Ujue Mungu anapenda kusifiwa na yeye.
Amina amina.
Basi sawa, nimesubiri kwanza nifike kanisani.
Lakini mtumishi, kuna jambo nilikuwa naomba umuombee huyu bwana, ana pepo moja kubwa tu ninavyoona.
Wewe umeliona hilo pepo?
Huyu bwana anakuja hapa madhabahuni, tunajua anakuja kutafuta upako wa Bwana, kumbe anakuja kuangalia wasichana. Unaona mtumishi, anakuja kuangalia wanawake wakicheza zile step kanisani, wakinengua na nini.
Sio kweli.
Yeye kumbe anakuja kutafuta wanawake. Kwa hiyo nilikuwa naomba umweke katika maombi mtumishi.
Basi sawa.
Oya.
Umeamua kutucholesha, si ndio?
Jamani kuchora nimeanza lini mimi? Kuchora kitu gani? Unaweza ukachora bado usione ndani. Nimemchora nani mimi?
Kuona mpigia Masalia lengo lako nini aje kutushika hapa na maana.
Yaani masalia ni mashambani huko alipobaki. Kwa maana niuliza je, miogo imebaki hata kidogo, hata vile vimche vidogo vidogo vile mama yangu Nyangemba ananiuliza swali hilo.
Nisikilize ngwambie mboi, sawa? Ukiona hii sura hii, kaa mbali. Huyo Masalia mwenyewe anatutafuta kinoma. Mwenyewe ananijua MC aka Machete. Sinaga kazi mbovu. Najiuliza kwamba hii simu yako nikupe au nikurudishie?
Wewe nirudishie tu ndugu yangu, Mungu atakujalia tu. Au wewe fundi simu wewe. Alafu kama mfanana fundi simu yule pale Alimasi yule pale Kariakoo, au sio wewe?
Oa wewe, hapa hamna cha fundi simu wala nini. Ujue hapa umeatimba ujue. Hapa maskani ujue.
We mamdogo una nywele kama hizi mdogo.
Oa wewe unanishika. Oa wewe unanishika mimi.
Vipi? Si mlemavu wa mkono wewe.
Mkono. Tufanye hivyo.
Tutauvunja mara ya pili. Tutauvunja mara ya pili.
Sasa sikia blaza. Chukua bange yako, naomba simu yangu.
Sikiza nikwambie. Hakuna simu, hakuna line. Potea.
Basi sawa, sikia. Wewe unataka kubaki na simu yangu, usiwashe data sasa hapo. Maana zikiingia message za WhatsApp hapo, utaanza kuulizwa oya baby, honey, sweetheart. Oya usiwashe generator. Pumua pumua pumua.
Oa wewe, usikii unakwambiwa au?
Potea.
Jichenge huko.
Baba, katika jina la Yesu namkabidhi kijana huyu kwako, umpokee kwa mikono miwili, umtoe dhambi ya uzinzi, umtoe pepo la kufuata wanawake kanisani.
Yesu.
Tunaomba na kushukuru, amen. Sasa mimi naona nifike kwanza hapo kanisani.
Mtumishi. Sawa mtumishi.
Basi.
Amen. Shalom. Shalom mtumishi.
Sio umezingua, mimi sina pepo la nini? Pepo umeliona wewe?
Sikiliza ndugu yangu. Ujue hata tunavyoendaga kule kwa Mwamposa, umeona, kukanyaga mafuta ni kupokea baraka. Umeelewa? Na hizi wewe pokea baraka ndugu yangu. Umeelewa? Hilo ni pepo kubwa. Wewe hujalijua tu. Kitu ninachotaka nikwambie, hilo ni pepo linakutafuna. Nawezekana hiyo laana imetokea kwa ndugu zako, kwa bibi, kwa nani, inakuja hamuamini dini. Mkija kanisani mnafanya kama mnakuja kuchezea. Inawezekana bibi yako alikuwaga mchawi na anakuja kanisani.
Wewe ulimuona?
Mimi nakwambia kwa mfano, ndo maana hiyo laana inaendelea kufanyeje? Kuwatafuneni. Mimi ndugu yangu naamini kwamba maombi haya aliyoyafanya mchungaji, hili pepo linaenda kuisha kabisa, maana tunaamini katika Bwana yote yanatendeka.
Sasa.
Ndugu yangu, basi sasa nikuombe uende na amani ya Bwana bwana.
Nitaenda na miguu yangu tu.
Amen.
We kaka, hebu simama.
We dada ni mzuri sana. Uliponisimamisha we kaka, we kaka, moyo ukafanya pa. Kiukweli kabisa dada, na haki ya kusema nakupenda. Wewe ni mzuri mamangu. Ukiangalia huo mdomo lips denda. Macho yako hayo yapo kama golole mengi ya ndani vile. Alafu iko ni kinini iko? Ikulicheke kapo. Kitobo umetoboa ukaeka na kipini. Yaani kama vile wale makoma wale. Na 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 nakuona kwa mbali sana. Naomba uwe mpenzi wangu.
We chumvi nyingi, umekutwa na nini? Mimi si dada yako.
Eh?
Wewe umepatwa na nini?
Acha ujinga bwana Nyakilonga. We bibi yangu Nyakilonga. Yaani unachezaga tokomile wewe. Tokomile spoti, kinyantindili, unyago. Unacheza sana. Haki ya Mungu nakwambia. We unajua. Unajua sana. Unakatika nyonga. Nyonga haina mfupa. Mtoto. Nakuona kwa mbali Nyakilonga. Nakupenda sana. Alafu jambo liwe la siri hili. Unaelewa Nyakilonga? Jambo liwe la siri hata kwenye vichaka.
Halo. Habari yako?
Mpige simu mamako mwage.
Hamisi, naomba uje kunisaidia hapa. Kakaangu sijui amepatwa na matatizo gani. Tumpeke hospitali. Mimi niko hapa shule ya chekechea. Naomba uje unisaidie. Upitie na hapo hapo maskani hapo, kijiweni hapo.
Kijiweni?
Sawa.
Kijiweni Masalia anachezaga kikulacho. Kikulacho kiko kinguoni mwako. Kikulacho kiko kinguoni mwako. Anakula naye anashiba baadaye, lakini mwenzake anaona gele. Masalia anacheza chula. Kijiweni. Masela sio watu wazuri. Masela. Masela sio watu wazuri. Masela. Masela jamani Masela. Uwe, anajua analia, nacheka huku ninakata nyonga. Analia, anacheka huku anakata nyonga. Basi twende geto basi. Twende geto. Yaani hapo tunapita pale duka la madawa, nanunua salama, nikishanunua salama naelekea naye geto. Hapo ndo kutana na mpangaji wangu anaitwa Fatuma. Na Pili kudu wako, kuna Majuma kudu wako, wote wapangaji wangu. Mimi ni handsome. Niangalie Professor J wa Matulinga. Zari la mentali limetokea kwa chumvi nyingi hapa. Nimelikamata bonge la toto jeupe, no color light, it color light, color light. Hapo mchai bleach tu kama nani yule Kajala. Kajala wapi? Kama Zuena wa Diamond. Huku mweupe miguu yote imeweka kama vile ndizi za kuchoma.
Yeba chumvi nyingi hapa. Mwenzenu kifanya kosa na kemewa, Ndo hivyo nkijichanganya napokewa, shughuli sizo lazima nagomewa, viwivu wivu kijinga naletewa. Mabebiro, mwanzo ulikuwa wapi kuniacha mimi nateseka hivyo? Yani lo sailo kosa nati penzi la mwanzo changamoto. Kama upigwi we simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Chimbo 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 jipya nimelipata, chimbo jipya lina vaibu tena hatari. Mwenzenu kabla sijaomba minapewa, na vitu vizito minasusiwa, na vijimbo vizuri naimbiwa, feni lipo lakini minapepewa. Kumbuka TV bila ya umeme haiwaki, usiona wanadumu wanacheza na nyakati. Jifunze kwanza kuplay party, punguza vibweka vya kulala na magoti. Usiku kucha mama una chati, yani unaisia we upo kama roboti. Urafiki wa mende na kabati, majipwi majipwa kama damu na shoti. Kama upigwi we simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we, o kama upigwi we, simu yako washikiwe, we dada uonewi wivu we, hata urudi usiku we. Alam kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya we mama jimbo, twende tena side ai aya tena mkapanda kapanda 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 kapanda, ameteleza ameteleza, ili chimbo jipya.
Itembezee Record.